Chana hayo ni kwamba afisa mkuu wa polisi eneo la Kisii ya Kati Amos Ambasa amewaonya madereva wa magari ya uchukuzi wa umma dhidi ya kuendesha magari kiholela msimu huu wa sherehe.
Onyo hiyo inajiri baada ya basi la Modern Coast kusababisha kifo cha mtu mmoja mjini Kisii aliyekuwa akitembea barabarani baada ya dereva wa basi hilo kupoteza mwelekeo na kumgonga.
Abiria kadhaa walijeruhiwa kwenye ajali hiyo iliyotokea leo asubuhi.
Basi hilo lililokuwa likielekea Homa Bay kutoka Mombasa liligonga matatu moja lilipokuwa likirudi nyuma kabla ya kutumbukia kwenye mto Nyakomisaro eneo la Masosa likiwa na abiria. Basi hilo la Modern Coast pia lilimgonga mtu mmoja aliyekuwa akitembea barabarani na kusababisha kifo chake. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi huko Kisii ya Kati, basi hilo lilitolewa mtoni na litafanyiwa uchunguzi na halmashauri ya kitaifa ya usalama na uchukuzi barabarani.
The driver, after the accident, disappeared from the scene. Members of the public, with the help of police officers, rescued passengers who were in the bus. One person who was a pedestrian and a male African adult or middle age succumbed to the injuries.
James Momanyi ambaye alishuhudia ajali hiyo alisema ilitokea kwenye eneo la mteremko katika barabara hiyo na kutoa wito wa kurekebishwa sehemu hiyo ya barabara.
Imefanya maneno kila mara. Kama wangeweza hii barabara ipate njia nyingine ipatilishwe hapo kuelekea pande hiyo, alafu hiyo njia ya mlima ifungwe.
Abiria Nicholas Okeyo na Priska Bosire ambao walinusurika kifo walisimulia masaibu yao kabla ya kuokolewa na Wasamaria wema.
Tumekuja safari vizuri, hasa kufika pale juu ndio gari ikawa inataka kurudi reverse isimame. Ndikakata breki ndio ikakimbia mpaka ndani ya maji.
Kuna msamaria mwema, kuna jamaa akaniita huko akaniambia, "Bwana, nipatie mkono." So nikampatia mkono, lakini bado ile uzito yangu ilikuwa imemshinda. So huyu jamaa akang'ang'ana na mimi, nikajikwaruza hapa kidogo nikitoka.
Abiria saba waliookolewa kutoka kwa basi hilo walitibiwa katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Kisii na kuruhusiwa kuondoka. Ruth Wamboi, Darubini.